Kwenye chaneli yangu hii ya B12 Active TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kukomenti, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Leo tutaangalia mada inayohusu sababu za kufeli interview za kazi. Mara nyingi sisi wote ni wahanga wa kutafuta kazi. Kwa maana hiyo sasa ni vijana wengi, watu wengi ambao kila wakati tunajaribu kutafuta kazi ili tuweze kupata kazi. Kutokana na uzoefu pamoja na kupitia vitabu mbalimbali nimeweza kupitia mambo kadhaa ambayo inaweza kuwa yakawa changamoto au sababu za kufeli interview za kazi. Jambo la kwanza ni kujiamini kupita kiasi. Kujiamini kupita kiasi maana yake tunazungumzia overconfidence. Unapoingia kwenye interview panel, mara nyingi huwa unakuta kuna watu wako pale. Sasa wakati mwingine kwa macho yako unaweza kuona wewe ni mnene sana, labda wewe ni mrefu sana, kwa hiyo walioko pale ni wafupi au walioko pale wembamba sana, ukaona hao wote na wamudu. Ukaanza kuongea, ukaongea kwa ujasiri, kwa kujiamini kupita kiasi. Kama interview haihitaji mambo hayo, basi kama hauhitaji mtu ambaye ana overconfidence, maana yake tayari umeshafeli interview. Ufanyaje sasa? Ni afadhali uwe na kiasi, kuwa na kiasi. Interview yote nafikiri inahitaji mtu awe na kiasi, kwa maana kwamba kile ambacho utakuwa unaenda kukipresent siku hiyo au muda huo, hakikisha unakitoa kwa namna ambayo haiwezi ikaleta sintofahamu miongoni mwa wanaokusikiliza. Wale panel members wa interview wanapokuwa wanakusikiliza wasianze kuona kama haufai mapema. Lakini jambo la pili, kuomba kazi isiyokuhusu, wrong application. Kwa mfano umehitaji labda mdaktari, kwa bahati nzuri wewe umetuma CV labda ikaenda, akasema wote waje, ukajikuta umeenda. Sasa watakuwa wanakuuliza maswali ambayo wewe kwa uwezo wako, uelewa wako hauyajui. Kwa hiyo utabaki kushangaa kama vile umekutana na kitu ambacho kitu kizito, kitu ambacho kwa haraka haraka yatakuwa ni makosa yako, sio makosa yao. Wao walihitaji madaktari, lakini wewe labda ni mwalimu, ukaona na mimi ngoja nitume kwa sababu nimeshachoka kukaa mtaani, natamani nipate kazi. Sasa kwa kufanya hivyo ni kwamba tayari umeshakosa kazi. Kuna miujiza inatokeaga, lakini nafikiri mara chache sana ukajikuta umeingia kwenye hiyo kwenye hatua nyingine inayofuata ya mchujo. Kwa mara nyingi jitahidi sana kuomba kazi inayokuhusu, itakusaidia zaidi. Lakini jambo la tatu ni kutoka kujiamini. Lack of or no confidence. Kutoka kujiamini pia ukaanza kutetereka, kubabaika. Kwa maana nyingine unaulizwa kitu au unaanza kutoka jasho, unakuta nguo imelowana, kama umevaa nguo nyeupe inalowana mapema. Na kwa kweli unakuta labda wakuhurumie sana, panel interviewers wala wakuhurumie sana ili uweze kurudia interview, lakini kama sio hivyo, manake wanaashumu kwamba hujajiandaa, manake hata hivyo kwa sababu wanaohitaji kazi ni wengi, manake utakuwa umeshakosa hiyo kazi. Lakini jambo la nne, kujibu maswali visivyo au kinyume chake, going OP, out of point, OP or out of point. Mara nyingi wakati mwingine kujibu maswali visivyo inatokana na nini? Either panic, stress au kutokusikiliza kwa umakini. Maana kwamba unauliza swali either hulijui moja kwa moja. Kama hulijui, unashauriwa ukae kimya, usijibu kabisa. Lakini pia kama unahisi kama hujaelewa vizuri, na afadhali uulize, waweze kuuliza swali kwa mara nyingine kuliko kujitia kwamba unaelewa kile ulichoulizwa na mwisho wa siku kaenda kujibu isivyo. Lakini jambo la tano ni kuongea sana kuliko kusikiliza. Much talkative than listening. Yaani wewe wamekukaribisha pale unakuwa mwongeaji sana kupita kiasi. Hiyo hairuhusiwi na haitakiwi. Ni muhimu sana ukawa msikivu, ukasikiliza wanachokuuliza, itakusaidia zaidi kuliko ukajifanya ni mwongeaji sana na mwisho wa siku ukajikuta umeenda kinyume au umekosa kazi unayoitafuta. Lakini jambo la sita ni pamoja na kukosa cha kujibu, lack of content. Mara nyingi unaweza kuuliza swali la kwanza, la pili, la tatu mpaka la tano. Ukajikuta kati ya maswali yote umejibu swali moja. Maanake ni kwamba unaelekea kwenye relegation zone ambapo uwezekano wa kukosa kile ulichokuwa umeenda kuomba ni mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni afadhali kujiandaa pia kwa namna moja ama nyingine kulingana na field yako ambayo unaenda kuiombea kazi ili uweze kuwin interview ambayo utakuwa unaulizwa, kuliko kwenda pale unaulizwa swali hujui kinachoendelea, nako ni tatizo. Maana yake ni kwamba una prove kwamba wewe haujui chochote kuhusiana na kile kinachofanyika na mtu anayemhitaji sio wa type yako. Inawezekana una vitu vingi unavyovijua, lakini siku hiyo umeenda bila kujiandaa, na maana yake ni kwamba hujui chochote kinachoweza kuendelea wakati huo. Kwa wao wanavyokuona, interviewer panel wanavyokuangalia wanakuona kama ni mtu ambaye ni empty, hauna kitu chochote, na kwa maana hiyo umeferi interview kabla hata ya kwenda kuifanya. Lakini jambo la saba ni kukosa uzoefu na CV nzuri, lack of experiences and good CV. Wakati mwingine unataka kuona uzoefu wako, umewahi kufanya kazi wapi na una mafanikio gani kwenye kazi uliyoifanya. Sasa lakini pia namna gani ulivyoandika CV yako, kwamba wakati mwingine unaonekana hujafanya kazi sehemu yoyote. Kwa wao wanahitaji mtu mwenye uzoefu, lakini pia inawezekana kwenye kategori zao wao wana siri wanaoijua kwamba hata mtu ambaye hana uzoefu lakini akaonesha akameet qualities zao, basi anaweza kachukuliwa. Sasa kwa bahati mbaya, mara nyingi wanataka mtu ambaye ni mzoefu. Mara nyingi mabosi wengi au taasisi nyingi zinahitaji matokeo ya kile wanachokifanya. Kwa kama wanahitaji matokeo, wanahitaji mtu ambaye angalau alishafanya kitu kama kile kile. Inawezekana matokeo yake sio makubwa sana, lakini angalau hawatachukua muda mrefu kuanza kumwelekeza. Kwa maana hiyo, kama hauna uzoefu wa kutosha, napo ni kigezo kikubwa ambacho kinaweza kikakushusha kwenda kumeet au kufanikiwa kwenye kile ambacho umekuomba au kwenye interview panel. Lakini jambo la mwisho ambalo ni la nane ni muonekano wako. Namna gani unaonekana unapoenda kwenye interview? Physical appearance. Kwa mfano, wanahitaji mtu ambaye labda aende kusave ofisini, ofisi ambazo zinaingia VIPs. Sasa wewe umeenda mle ndani umevaa mlegezo. Umepiga mlegezo, labda shati yenyewe namna ilivyokaa kama vile imeliwa na ng'ombe. Mara nyingi ndugu yangu hapo, yani moja kwa moja kwanza unaweza kufika pale ukamwambia okay, unatupotezea muda. Hawatakwambia unatupotezea muda, lakini naambia okay, dakika moja unajieleza, kwa sababu ni haki za binadamu, kila mtu aweze kusimama. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari wewe umeshakosa nafasi. Wanakuambia okay, tutakuita baadaye. Unashangaa wakuiti. Ni kwa sababu mtu anayemhitaji sio wewe. Kwa hakikisha unapitia vipengele vyote, qualities wanazohitaji, ili uweze kumeet guidelines zao, uweze kumeet kile wanachokihitaji, uweze kuendana nao. Haijalishi kwamba wewe unapenda sana mlegezo, labda wakati huo wanahitaji mtu ambaye amevaa shati ambayo imenyosha vizuri, shati mikono mirefu na suruali ya kitambaa, wewe unaenda na jeans. Tayari umeshakuwa disqualified, kwa maana kwamba kazi angalia zile standard ambazo mara nyingi huwa zinahitajika mtu anapoenda ofisini. Kwa kama ni kazi inayohitaji kwenda ofisini, basi nenda hivyo. Kama ni kazi inayohitaji mtu wa kwenda labda hotelini, hakikisha unaenda kama mtu wa hotelini. Kama ni mtu wa kwenda kukaribisha wateja na kadhalika, kama ni wa kike wa kiume, hakikisha unavaa kwa namna ya unadhifu, namna ya kuweza kuwavutia watu. Maanake utakaposhindwa kufanya hivyo ni kwamba utawakasirisha kabla hata interview haijaisha, tayari utakuwa disqualified na utakuwa umekosa interview. Kwa hiyo kitu cha kufanya, hakikisha unasoma guidelines za interview, kama kwa wale ambao wanakuwa wametuma labda mtandaoni au mapema, ni kitu gani kama wamekualika, vitu gani wataweza kwenda kuviangalia. Hakikisha angalau kwa 90% umeweza kumeet guidelines zao, na ukisha meet guidelines zao, kitakachokuwa kinabaki manake ni wao sasa kufanya judgment kulingana na kama umemeet, umeweza kufikisha asilimia kadhaa ya vile ambavyo walivihitaji. Ni wao sasa kufanya judgment, ni nani anafaa wamchukue, ni nani hafai. Lakini wewe fanya kwa sehemu yako kwa kuzingatia uweledi na mahitaji walioyaainisha kwa wakati huo. Ukifanya hayo, naamini utafanikiwa zaidi. Nikushukuru sana tena kwa kuendelea kufuatilia channel yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na comment, lakini pia gonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Nakushukuru sana, I salute to you. Asante.